Welcome to this most solemn episode of the Mufasa podcast. And normally, we are usually high up with energy, but on this week, we are a bit low. The nation is mourning one of its sons, one of its representatives, the loss of Emurua Dikirr MP Johana Ng'eno in a plane crash over the weekend at the turn of the week. Our message is to his family of deepest condolences, to the people of Emurua Dikirr, our deepest condolences, and more importantly, to all the people who are affected by this tragedy beyond him and the members who are on that flight. Our hearts are with you, and we do pray that God gives you solace in this hard time. With that said, let's dive into today's episode, and I'm joined by the one and only lady from Mathira. You will know her name very soon, coming soon. Kwanza watu wa Central, hii episode ndo yenu. Cathy Irungu, karibu kwenye set.
Hi. Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Here's your camera. Kindly say hi to the people.
Hi and good afternoon. Glad to be here. And I also want to join you in sending my condolences on my own behalf and on behalf of my family to the, he was a member of this party, right?
Yes.
To the UDA party and the entire leadership of the party, but most importantly to his family, his young, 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 young family. We continue to pray for you and to condole with you. And we are sending you a lot of love and grace.
Rightly so, rightly so. And now let's dive into mambo ambayo yanafanyika.
Yes.
I think on a lighter note,
Yes.
Iran wanapigwa.
Uh-huh.
What's your take on what's going on in Iran, the missiles and everything?
Okay, it's unfortunate, so to speak, but differences. They didn't have to get here. We saw it start, we saw it get messy, but I think it has now gotten messier. For me, every time I look at war and crashes and situations like this, my heart goes out to women and children because they are the ones that are affected most in events of war and scenarios like what we are experiencing. I know our president has given his opinion, or rather he has shared his message as far as that is concerned. But for me, this is really beyond us. It's huge. I know geopolitics and our interests and everything else, because this war will have far-reaching effects. Hata sisi tutaanza kuifeel. Najua tunasema tuko na mafuta nyingi sana tumeweka kwa reserves, eh? All those things that we are saying. I have relatives who are out there in Middle East and other places, and even trying, I mean, how do you even evacuate them? I know there are efforts by government. I know there are efforts by the international community and so many partners. But we also pray for them. We extend our prayers to them. Hii situation ikue sorted, na haikai ni kama ile inakuwa sorted haraka, but tuna wish ikue sorted ndo pia watu wetu wenye wako huko nje wakue sawa.
Kabisa, nilikuwa naangalia airstrikes za juzi. One of the places that were targeted was American, not just bases, also embassies. Like the embassy in Riyadh was targeted for, what do you call it? Counter strikes.
Yes.
Sasa tuko na base pia sisi pale Manda Bay. Do you think tuko in line probably as the conflict involves pia sisi tutapatwa yetu?
We pray it doesn't get there, but that is a possibility. So we need also to be on high alert. Eh? Tukue tukijua pia sisi tunaweza kuwa target wakijaribu kureiterate. That happens a lot. Eh? Even the bombing that has happened in this country in the past has always been associated to such things. Haijai kuwa shida yetu. So
Yeah, that's actually where the question comes from, because previously even the bombings tumepata haikuwa yetu.
Yes. Haijai kuwa noma yetu. Noma utupata. So I think we need to be on high alert, and most importantly, as we always say, tukae tukiomba.
Kabisa. Anyway, sawa sawa. There were by-elections juzi.
Yes.
Embu. Kindiki stood tall again. You coming from the mountain, as a politician from the mountain, why is Embu the preferred ground to test Hizi
Mi kwanza I would want you to tell me whether it is you people who structured it, like mulipanga ikuwe hivyo mwanze Embu ama it was just Nyinyi ni Mufasa.
As we are just Mufasa. Sisi tu ni Mufasa. Sisi ni Mufasa. Sisi tu ni Mufasa.
Lakini Mufasa iko Mufasa iko wapi?
Sisi ni Mufasa.
Mufasa iko wapi?
Sisi ni Mufasa. Sisi ni Mufasa.
Haya, sawa. So I think first of all the by-elections in Embu were inevitable kwa sababu the moment you elevate Mheshimiwa Ruku from the position of member of parliament na ashakuwa CS, definitely we were going to do a by-election there. Then you see there are these two MCAs who were ambitious enough to think that they want to run for member of parliament. And therefore they had to resign from their positions ndio wasimame kiti ya ubunge. Of course unajua walilose, eh? So that is what caused this second by-election. But from my observation, so unajua sasa the politics that has been there is like there's a group of people who have been saying that the Mount Kenya people specifically wametoka UDA na hawana time na UDA. But going by these things,
Is that true, by the way? Unaona hivyo?
No, kama ni hivyo, kwa nini rais anaendanga kwa mkutano unaona thousands of people hapo kwetu Sagana scheme, eh?
Niliona ile Nyota Fund, Nyota Fund
Nyota, uliona hiyo ya Nyota? Hata juzi he was somewhere else, still in Mount Kenya region. He's been in all these places na bado unaona watu wanamsikiza. The issue of the by-election, you remember, just before the member of parliament Rio Wamuthende was voted in, unakumbuka vile watu walikuwa wameuziwa uoga? Watu walikuwa wameambiwa huko hata hakuwezi patikana kura moja ya UDA.
DCP. UDA.
But you see what happened. So I mean, numbers are speaking. Numbers are speaking both in the by-elections and in the meetings. So hata kama ni kuuza uoga, sasa pia uoga inafaa iuzwe na style ingine sasa.
Sasa mpya, yeah.
Mpya kuanzia hapa kwenda mbele, yeah.
Well, kumekwanga na hii discussion sasa yenye imetokea ati sijui Mount Kenya East, sijui Mount Kenya West, sijui Kiambu is not. Do you think for the first time maybe tukiingia 2027 Central may come into the picture not as one or maybe fragmented votes?
Yeah, that's what is going to happen in my view, kwa sababu this is the first time I'm also hearing about these things. Before, kwa sababu mi nimepiga kura mara mingi bana, so unajua ni Gen Z. Mi nimepiga kura tangu 2002 and those times that I have Ah, si juzi bana.
Juzi tu.
So hizo time nimepiga kura, mara mingi watu wa mlima hupiga kura pande moja, and I've never had history ya hii ni Mount Kenya East na hii ni Mount Kenya West. Na pia sijaisikia Kiambu wakitokea vile wametokea kusema sisi mtuondoe kwa hesabu yenyu ya mlima. But then kwangu I can understand where this is coming from because it's like for some time tumekosa mtu wa kutu unify. Ule mtu alikuja, anakuja ni kama anajaribu kuunify, but akiongea ni kuunify, but matendo yake, vitendo vyake is not unifying, you understand? So the leader of the DCP party is more divisive. Kwa siasa yake yote inakwanga ya wasipofanya hivi wale si watu wetu, sisi ni tungati, lakini wale wengine si watu wetu. So I think that that division and failing to recognize that we have a sitting deputy president from the region. By the way, hiyo imekera watu wa Mount Kenya East sana, because you see all the time when we have held high position as the people of Mount Kenya West ourselves, eh?
Sana, yeah.
Tumekuwa na Kenyatta, tumekuwa na Kibaki, tumekuwa na Uhuru mwenyewe, na tumekuwa pia na other deputy presidents wenye walikuwa huko mbeleni as vice president like Karanja, unakumbuka? So I mean, the people of East wao hawajai kuwa na kiti kubwa, tuseme sasa either president ama deputy. So I think wakati ukianza kusema, you're disparaging him, insulting him and showing him as a timid or someone who does not deserve to be in that position, unaanza sasa kusukuma watu kando.
Lakini mi hushangaa,
So mi kwangu hiyo ndio kitu moja yenye inafanya watu wa East wafeel ni kama si bana tumekuwa tukiwa support, Kwa nini pia nyinyi, in Kikuyu we say, or watu wa mlima tunasema gucokia guoko.
Round. Ushakia huko, yeah.
Yeah? So shokia guoko because yeah, at least wacha huu jamaa pia yeye wacha akalie, and please give me a bit of peace.
Kurudisha mkono.
Give him a bit of peace, eh? Yeah.
Can I ask you a question?
Ndo afanye job yake. Ehe.
Do you feel like hapa Mount Kenya wase wamezoea the out and out leader ule, yeah, unajua kuna spirit fulani akina Uhuru walikuanga nayo ya kuzua, unaelewa? Maybe wase wamesahau there was also a time when leaders from Mount Kenya, yeah, haikuwa necessarily nitakuja kuzua nini, but tukipatana kwa meza siasa mi nitapanga vinoma, because I look at Kindiki and I'm looking at what he's be able to deliver.
We had Kibaki.
Where the DP, what is the things he's being able to deliver right now, very clutch vis-a-vis the challenge alikuwa amekewa akiingia, and you're like, this is Kibaki-esque at best. You remember the years Kibaki was deputy?
Yes. So by the way, mi sidhani watu wa mlima ndio wako na shida na Professor Kindiki, our deputy president. Nafikiri ni individual, ni mtu individual ako na shida na yeye.
Alafu mse ako loud.
Na sahi anaongea sana. So he has magnified this issue ikae ni kama issue ya community, but si issue ya community. Difference ni yako nayo na lazima akuwe nayo juu he feels like the position he was sitting in ilichukuliwa na professor. So hiyo ni personal. Hiyo ni personal, na mambo personal na mambo ya kazi ni mambo mbili tofauti.
Haiwezi ingiana.
So we must be able to differentiate between work. Is Professor Kindiki working, right? And he is.
He is.
He is. Is he a unifier? When people look at him, do people look at him as someone who is divisive or a unifier? He's a unifier. So ni kuelewa tu ni kwa nini the other person is behaving the way they are behaving.
Kulikuwa pia na by elections zenye zilikuwa Western again, pia huko UDA ilibeba.
UDA kabla viti zote.
So ukiangalia vile hiyo region imekaa, I think sijui na nani wa DCP anatokanga huko, I think kuna vile a national print.
I think kuna Senator Cleo. Senator Cleo anasema si ni wa hiyo chama.
Wote wame lose in their backgrounds, eh? UDA has this national output yenye it's now undeniable, like ukisema haiko utakuwa tu una go against kenye mavoters wanatoa.
And actually, I don't know if I were to advise the opposition, the first thing, usiangalie your opponent, usimdunishe. At times when you make your opponent, you can make your opponent very strong by repeatedly mentioning them, all right? Or by repeatedly, continuously insulting them. So mpaka saa zingine watu waanze kuulizana nini mbaya. Of course, siasa yetu ya Kenya, mi naitanga political bad manners. Na ni hiyo yenye unaniuliza, that back then we used to go for leaders, we used to go for merit. Meritocracy mattered. It's not how much noise you can make. It's not how good you are at insulting people or doing that kind of thing. So we need to go back there.
What changed?
Tujiite kamushemanio, tuanze kuulizana.
What changed?
That's what I'm saying. Tuanze kuulizana, when did the rain start beating us? Unajua, I know there's a lot that husemwa pande ya opposition. Like people will say that we've voted, or rather we've voted worse leaders. Na utasikia pia wakikuwa labeled. I'm sure umesikia hii jina Tugege sana.
Tugege.
Tugege. Mi ukiniuliza, saa zingine we are very harsh on politicians. Yet politicians na wananchi wenyewe, we are cut from the same fabric.
Ni opportunities wengine hawajapata.
Kwani yeah, juu sasa unatuambia ati so for example you say that XYZ ni Kagege, si ndio? But wewe ndio ulimvotia. Hiyo time ulikuwa unamvotia, ulikuwa unafikiriaje? Ulikuwa unafikiriaje?
Last week tulikuwa na analyst mmoja hapa akatuambia political euphoria does not always transfer itself to political votes. Not all the time. Msee anaweza kuwa na euphoria na ikose kuturn out kwa ballot. Then kuna wenye enyewe wao get the ground going na ina turn out kwa ballot. When you look at the psychology of movements hapa hivi in Kenyan political space, would you say they are agenda driven ama they are more of emotive tu kuachilia?
And siasa zetu, we still have a long way to go, if you ask me. But again, ni poa pia kuappreciate that there's some improvement, ama tuseme a lot of Upgrading. Let me just, for lack of a better word, let me just say like upgrading in our political discourse. Sorry. So I think we are yet to become very solid when it comes to politics of ideologies na ideas. Umesema mambo ya ideas pia. Nataka kutoka idea kidogo niseme ideologies. Siasa zetu most of the time they are built around slogans, they are built around emotive issues venye umesema. Like even now, these issues of one group is saying one term and the other group is saying two term.
Wengine wanasema linda ground, mwananchi.
wengine wanasema linda ground, Hata kuna wale wanasema tunataka power.
Tunataka power.
So when you look at those statements or those slogans, how do they resonate with the problems and the challenges that the people have on the ground? Unaona?
Oh.
Unaona? Alafu nika tutafika, lakini tunaenda na mwendo wa kobe. So we need to like fast track or jump start ndio tufike mahali tunafaa kufika, tuanze kuongea issues. Unajua mimi nikiangalia President Ruto in 2022, because mi nilikuwa opposition. So lakini
Ulikuwa side ya baba?
Nilikuwa side ya baba vibaya sana.
Hebu nikuulize, hebu nikuulize.
Vibaya tena sana.
Hebu compare and contrast safari ya Singapore na safari ya Canaan.
Mi kwangu zote ni safari. Mi kwangu zote ni safari.
Ile na Singapore at least itaacha watu na manyumba kidogo.
Okay.
Ile ya Canaan jana tu kwa
Ya Canaan ilikuwa statement na ilikuwa, it was for political mobilization, I would say so. But every time I listen to President Ruto with his Singapore one, anasema tunaenda Singapore hivi. So
Kuna plan.
Sijaielewa fiti, but naenda nikielewa pole pole. So back to Kenya, nilikuwa nakwambia mambo ya political slogans zinatumika tu ku whip emotions na ku mobilize wananchi na kuwapeleka pande fulani. Na someone, from my own observation, politics in this country involves a lot of entertainment.
Ni sinema jo. Lazima ubambe wase.
Yeah, so ukienda kwa mkutano, hata ile time watu huongea about manifesto haikuangi mingi. Na wase wakipata manifesto, first wanaangalia, "Huyo chali ni handsome, huyo dem anataka kiti ya woman rep ni msupu, huyo president anakaa as in, nikaa hatupendi kuinterrogate issues, tunaangalia sana mambo ya entertainment ikifika especially kwa siasa yenyewe pale kwa ground. Umeenda rallies?
Yeah.
Unaonanga vile rallies zinakwanga muziki, charge kidogo, and si mbaya juu pia hype ni poa kwa siasa, but ni vizuri pia kudiscuss issues, kudiscuss issues as you progress na hiyo story yote.
Charged. Umekuwa candidate mara kadhaa.
Yes.
Last time ulivie constituency ya Riggy G, sindo? Sa hebu tushow, like probably ukisimama kiti kaa hiyo, ni nini ulilearn last time yenye niko sure next time utaenda tu kusimama? Hii kitu ni kaa inakuanga addictive. Mtu akianza kusimama anasimamanga tu ikisonga.
Ah, okay. So kwanza si, last time, wacha nikupatie sasa story. Venye nikupatie story yangu. So mi nilianza kuvie, the first time nili run nilikuwa fresh from university. So, and I ran for a seat ilikuwa inaitwa Nyeri, or rather the county woman representative seat. By the way, hiyo kiti haitangwi women rep, inaitangwa county woman representative. And a county woman representative anakuanga mbunge. Unajua sasa mi nasikianga watu akiongea juu ya that seat, they say women representative. It's like this, she's going to represent just women.
Women. Ila nafikirianga wewe anaenda kurepresent women.
Whereas in actual sense ni kiti ya mbunge, only that ako in charge ya county na ana represent kila mtu kwa hiyo county. Sawa? So hiyo ni ka civic education kidogo.
Hiyo ni muhimu, hiyo ni muhimu. Mimi nafikirianga ni wenyewe.
So nilisimama hiyo woman rep 2013.
Alafu 2017 nikasimama mbunge. Sasa hiyo ndo time sasa nilikuwa nasimama na Riggy G huko mashinani.
Na Riggy G Huko, eh.
2022 nilikuwa ran out of town, maze. Unajua saa zingine siasa inakuanga ngumu. So my constituency Mathira had become almost mahali siwezi ishi na peace. So nikakam Nairobi.
Acha.
So na Nairobi nikataka kusimama senator, hata nikadeclare, but I realized siasa Nairobi bana ni tofauti, but tutakuja kuongea next time.
Huku hivi ni moto.
So ni moto, ni moto. By the way, siasa ya Nairobi iko na, it is more ethnicized than Yes.
Tu ni more ethnic kushinda jiji kijiji.
Yes. And I can tell you why. Is because people look at Nairobi, the capital city, and wakati unaongea, it's cosmopolitan. Hapa tuko na kila tribe, kila mtu ako Nairobi. So when guys think of tutapatia kiti ya gavana nani, kuna mahesabu zingine zinaingianga hapo katikati zenye ni ethnic driven.
Kabisa.
So like someone would now ask if a Kikuyu will get the governor, what will the Luos in Nairobi get? What will the Luhyas in Nairobi get?
Lazima balance fulani.
What will the Somalis get? So hiyo balancing inakuanga matata.
Ngori.
So yeah, nikasimama sasa senator kidogo, but I didn't go very far with it. Nika opt kwenda kusupport Raila Odinga from the secretariat. So mi nilikuwa pande hiyo. But you asked me about how it was. You asked me how it was and whether I will
Lessons, the characteristics of a campaign for like
Sasa okay, first of all, hata nilikuwa nimesahau kukwambia, Maina. I've written this book.
Wow, let's see that.
This book is called The Unwritten Political Rules.
Unwritten Political Rules. A Young Woman's Path in Kenyan Politics.
Yes. So what I've defined for you, like I've told you,
Wow. Where can they get them?
Hii kitabu iko, you can actually get this book on Amazon. Internationally, if you're not in Kenya, you can get it on Amazon. You can get it at Nuria Bookstores.
Nuria Bookstore.
You can get it at Somanami, just across here.
Okay.
You can get it at Kibanga. And of course, this is your copy, but
Thank you, thank you, thank you, thank you.
ndakupatia baadaye tukimaliza show.
Asante, yeah.
So those lessons that I learned ziko kwa hii kitabu.
Okay.
But naweza sema kitu ya kwanza, so that in a nutshell, siasa inahitaji do. I think tuanze hapo.
Siasa inahitaji do.
Inahitaji do.
Vijana nao hawana do.
Na hawana do.
Na wanataka kuingia siasa.
Sasa hapo kuna story.
Game iko wapi?
Juu sasa unaona kama mimi nilikuwa kijana nikisoma the first time. Na nitakwambia kama kiti ya woman rep, it's a men's seat.
Kiti ya woman rep is a men's seat.
Yes.
Aje?
Okay, inaendaga hivi. Ule msee anataka kiti ya governor na ule msee anataka kiti ya senator, most of the time ndo determine nani atakuwa woman rep. So they will have alignments. They are called alignments, eh? Ni kama Yes, alignments.
Alignments.
Ni kama wewe unataka kukuwa rais, si ndio? Si lazima ukuwe na deputy?
Amen.
And there are considerations that you have to put in place ndio uchague X and not Y, si ndio?
Y,
So it's the same thing. So men who in most cases are the ones who go for the governor seat, wanakuanga na lineup yao. Hiyo ndo naita alignment. So mtu anasema, "Mimi nataka governor na senator munichagulie." Kwanza wanasema munichagulie fulani.
Nipe huyu.
Alafu anasema na woman rep munipatie huyu. So it ends up like there's so many, I'm sure like in this election mi na expect kutakuwa na wasichana wengi sana, madem, hiyo wale wako hiyo age nilikuwa then, I think that number will increase.
Mayoungins.
Na nasema hivyo juu nimeobserve. Like where I come from in Nyeri and even here in Nairobi, I've seen so many young girls wenye wanasema wanataka hiyo kiti. Mazee, kama unataka kiti ya woman rep, ujialign vizuri sana. Hiyo kiti hata unaweza ipata for free, and that is from my experience. Juu hata mwenye alinishinda that time hakuwa ametumia pesa mingi kama mimi. But alidandia hizo alignments, akadandia something called sectionalism. Sectionalism ni ile unasema, so umeniambia ulisomea Mathira. So watu wa Mathira wakipata kiti ya governor, watu wa Mukurweini watapata ya senator, alafu watu wa Othaya watapata woman rep.
Wapate ingine, eh. Wapate MC woman rep.
Sasa hiyo sectionalism, mi naweza advise madem wale wanataka hiyo kiti, uangalie hiyo sana, sectionalism. Na kaa huna do, jaribu ualign na watu wako na pesa. But if you come from a constituency that has serious heavyweights, Jichunge sana juu unaweza kuwa sacrifice.
Who you do it with.
So me, I was sacrificed because I come from a constituency that had two heavyweights. Mmoja alikuwa anataka governor, Ndiritu Gachagua alikuwa anataka governor, na Ephraim Maina alikuwa anataka senator.
Senator.
Sasa bana, mi demu wa 24 years, kwa hiyo mahesabu unakujia wapi? So nilijipata katikati mahali pabaya, between a rock and a hard place.
Hard place. Ikabaki imeenda kwingine.
So hiyo so nimekwambia vitu mbili. Ya kwanza nimekwambia chapa alignment, na bado nikakuongezea sectionalism, which is part of the alignment.
Alignment. Sectionalism. Alignments.
Sasa kitu ingine ni, and this is especially to women, security is key. Security is key juu siasa in this country, and by the way, I'm very worried about this coming general election. The government apparatus lazima waangalie sana hii uchaguzi, because going by what I've seen in the by-elections, I mean, there's very little to write home about. Zimekuwa na violence, watu wameuana, watu wamechapwa. So tunafaa tuangalie huu uchaguzi sana, isiende ikakuwa noma pale mbele, unaelewa? So naongea mambo ya security sababu as a candidate, so si unaona hii situation iko sahii, venye watu wanalimana mangumi, venye kumekuwa na violence here and there. So as a candidate you need to be very careful about your security because threats ni mob. Kwanza sasa for like someone like
But is the violence coming from players or it's coming from the environment? We are in a violent political environment. That's the reality.
I think it's both. I think it's both. Juu ukisikiza when people were campaigning, and I'll pick an example of the Mbeere North, hukuona msee alikuwa bana, alikuwa CS akichapa mtoto mdogo ngumi? So hizo vitu, there is a lot of political indiscipline zenye nilikuambia mi naziitanga bad manners, unaona? Na ziko ni mingi sana, ziko juu sana. And then the incitement on the ground, vile tunafanya kampeni yetu, tuna incite raia sana, na unajua sasa ukisha incite raia, vitu zinaanza kuboil. Then there is anger. Sijui kama umeona venye wasee siku hizi kwa barabara watu wamekasirika.
Unajua nilikuwa najiuliza juzi, time za Kibaki na huko hivyo, time zimepita, kulikuwanga na hii kitu fulani ilikuwa ina limiting by like what rhetoric can go out.
Umejiuliza ni nini inafanya wasee wakasirike?
Wasee wanajipata hadi koti.
Ah, na unajua hiyo kitu bado iko.
But ni kama wamelala siku hizi.
Si ni hii National Commission on yeah, and Cohesion.
Integration or something. And cohesion.
Bado iko. Na by the hiyo time, you're right, hiyo time ilikuwa inafanya job juu watu walikuwa wanashikwa, watu walikuwa wanabambwa.
Man.
Ukiongea mbaya uko ndani, na watu wamewekwa ndani, na unajua watu wenye wamewekwa ndani.
Watu wamewekwa ndani,
So saizi ni kaa wamekuwa toothless juu wasee hawawekwi ndani.
So
Si bana, NCIC, ekeni watu ndani.
jo. Hawahandwi summons. Juu alikuwa anakujanga kuambia explain kenye unasema, explain kenye unamaanisha.
Ekeni watu ndani. Yeah. And juu by the way, hata I know that time you are a young person, but the post election violence of 2007 ilianza hivyo, ilianza juu ya incitement. So wasee wana go out, wanaongea venye wanataka, but ikaboil, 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 ikafika mahali, na unajua saa shida inakuanga ukipandisha mori sana, kuna mahali inaweza fika ushindwe you know the same same people that have been talking to, wakianza kumisbehave utawaambia nini? So ni muhimu tuangalie, na ni both sides. Serikali ifanye kazi yake na wale wako kwa opposition wachunge kenye wanasema uko nje.
Kabisa. Kwa history ya gender na women rep, kwanza hiyo kiti specifically, kuna vile imeonekana nikaa by elective means hiyo two third rule hatuipati. So rais I mean, ni ukweli tu, kutoka ile time hizi ma elections zilianza, imekuwa tu wenyewe hiyo two third haifikishwi. Sasa kuna hii proposal rais amesema we mathematically calculate how many seats we need to nominate, tupeane hizo nominations, then tupe hii kitu a sunset clause, miaka yenye ikifika tunairetire. Unaona kama ni hiyo ni a better way forward ama?
Okay. So, mi kwangu, first of all, naweza commend the president for that move and his push ya kuona kama tunaweza achieve the not more than two-third gender rule, 'cause hivyo ndo inaitwa. But mi nitakwambia kitu moja. As a woman who has, mi sahii mi ni madhe na nilianza siasa nikiwa myoung na nimekuwa kwa siasa for like tuseme kaa 15 to 17, actually 17 years active politics. Na nikiangalia what I know now from this The Unwritten Political Rules.
Rules.
Mi naweza kuambia kitu moja hapa na najua ntakudisappoint kidogo.
Niambie.
Two-third gender rule is not achievable.
The voter keeps showing that every time.
And exactly, but I will actually delve into it deeper na nikwambie one of the reason hatujaweza kuachieve ni sababu tumeifanya ikuwe ni vita ingine ya us versus them. Tuko na kashida bana, ama niseme kama mtu wa Mathira, tuko na kachida.
Kwa nini? Inaanzia wapi?
Juu unaona wakati una empower mama aende kwa position, si kusema umefinya mwanaume. Na ukielevate wanawake si kusema unafinya wanaume. So first of all, kuna hiyo picha haijai kuwa clear. Okay, so most of the time when you talk to people at certain levels, they tell you, "Ai, sisi hatuwezi patia wamama power." Unaona hata wamama wanataka power. So hiyo ni challenge ya kwanza. Challenge ya pili, political parties. Kwanza si nishakwambia kiti ya woman rep sana sana inakuanga ni kiti ya wanaume.
Okay. Umesema the discussions and the negotiations hiyo hapo.
Yes, the alignment, zile za boardroom sasa, kupanga kazi.
Vile tu ni ngumu, lakini bado hiyo kiti ipewe mwanaume. I'm not saying ipewe mwanaume, lakini I think mtu atakuwa na very hard time.
Okay, kupatia hiyo kiti mwanamke ni poa.
Yeah, inafaa ikuwe tu dem.
Ni poa, but pia kupatia mwanamke mwenye anajua kazi yake ni poa zaidi.
Lakini saa mi na feel honestly, mimi sasa acha nikupe tu ile yenye mi naona. Once sasa wamewekwa kwa voters, ushaona vile wanawake won hiyo kiti time ya election? Governor nini, hiyo tunaweza discuss si wote, senator tunaweza discuss si wote, lakini hadi mkutano ya women rep inakuanga kando na
Inakuwa kando. Let me tell you something, and it is again, it is in my book. Mi nilifanya research nikitaka kujua ni viti gani wananchi hutake seriously. The citizens take very seriously the seat of MCA, the seat of governor, the seat of member of parliament and the seat of president. Na mi nakwambia from research. It is in this book.
Kabisa.
Juu nakupatia hii kitabu uende usome.
Asante.
So but ikifika ni kiti ya woman rep na ya senator, wanaonanga ni kaa job ya senator hawaielewi na ni kama hawamneed sana. Unajua kwanza juu senator hananga budget, sasa wanaona, ah, hiyo kiti
Alikuwa nataka kuuliza hiyo swali, unaona kama senator anafaa kupewa budget yake?
Anafaa kukuwa na budget. Ndio pia
From national ama from county allocation?
I think from county. Wapangane na huko na governor.
Na governor.
Wapangane, lakini wanakuanga na competition noma sana juu most senators wanatakanga warudi wakuwe governors.
Si ndio, mimi naona hivyo. Governors.
Hata sahii most governors have done two terms na umewasikia wanataka kukuwa senator.
Senator.
So that competition will go on for some time.
Is that healthy for a county?
No. The same way we say that a woman rep anafaa kuserve kipindi fulani na governor tunajua anafaa.
Inakuwa na term limits, woman rep?
Okay, it's ish ish. It's ish ish ish. It was supposed to be like almost like a two term, then unaachia wengine ndio kukuwe na wanawake wengi wenye haiko, yes.
But haiko explicitly written.
So sahii najua sahii najua hata kuna wengine wanataka kwenda third term and there's nothing you can do about it.
Ah, unaweza dictate hapo. Third term.
Haiko very clear.
Yeah.
So because progressively kiti ya woman rep ilikuwa inafaa ndio tuweze kuongeza wamama wengi kwa leadership.
Kwa kiti.
So now tulikuwa tunasema story ya senators and governors vile wana switch. So again, there's nothing you can do because governor ashafanya 10 years. Maybe the question we should ask ourselves, eh? Na hii ni noma sana. Nafaa kujiuliza, si kuna term limit ya president?
Yeah.
What if president amalize kukuwa president aseme anataka kukuwa senator?
Hiyo alisema ni kushuka.
Hakuna, si hata ya governor ni kaa kushuka.
Hiyo alisema ni kushuka.
Juu imagine governor anakuanga mpaka na fund. Senator hananga kakitu.
Lakini unaona governor, when you become a senator, at least you trade in the executive pen for a vote in parliament. Unaona?
Yeah, that's true, but usiseme ni kushuka juu labda ni possibility.
You can leverage that for more. Ah, preso to from preso enda international to sasa, actually ndo sasa ukishatoka preso, what else?
Utoke hapa uende na huko nje.
Anyway.
What else can you, yeah. So that's how our politics is structured, and kujump kutoka huku kwenda huku itaendelea.
Hebu nikuulize, unaonanga vile tuseme governor ni two consecutive terms usonge, mbona tuonangi ma MCA wengi wakitoka from MCA to governor?
Like hatujo Like governor inakuwa ni position yenye MP rotating to governor ama senator rotating into governor.
O na huko kwa county. Okay.
Meritocracy is still not within the system pale.
Yeah, but there are a few people who have played their politics na wamejipata wakifika governor kutoka MCA, na naweza kukupatia example moja na ni is a member of the UDA party, Irungu Kang'ata. Irungu Kang'ata was a kanjura.
Yeah, Kang'ata.
So akatoka kanjura, akakuwa mbunge, Akaenda senator, na sasa ni governor.
Si tumemjua akiwa MP pale. Senator, senator.
Unaona? So
Lakini Kang'ata alikuwa whip wewe. Kang'ata ako na hadi ka national image.
sawa.
Kang'ata ametesa tesa.
Tuanze tu na kusema mahali alianzia.
Alikuwa sawa.
Because that's what you are saying. Like, where did he start from?
But he wasn't alikuwa councillor in which years? Probably kitambo, si ndio?
Ya kitambo, because if you hear someone was a councillor, that was before the new constitution yenye tunasemanga new year 2010.
Yeah. Yeah.
So yeah, it has happened, but again, as you say, ni rare. That's a very unique case. That's a very unique case. And maybe pia, as you say, watu hawakumwangalia sana kama kanjura juu hakuwa MCA.
Hakuwa MCA, yeah.
So watu hawakuwa na hiyo history labda. Watu walianzia mbunge, senator, kiendanga.
'Cause I'm just wondering, amepanda hivyo senator akipanda.
Yeah, but that's where he started. That's where he started.
Because I'm just wondering, have even sisi wenyewe, as much as tunasema oh, the voter anasema oh, sijui uko kubwa wakubwa wakubwa nini, do we reward merit even us ourselves as voters? Do we care for meritocracy?
No. No, we don't. Especially where I come from. Yani, saa zingine hata nakuwa embarrassed. Because once euphoria sets in, ikishaingia na watu waseme si tunachagua hii chama na ni suti. Saa zingine meritocracy, people don't care about it. So watu wanaenda wanachagua chama na wanaenda. Even now, I was just thinking, if we are saying, because there's a narrative that is being driven by the DCP party, that the UDA members of parliament and senators, the ones who are stuck there, who are still in UDA and have not left, the ones who impeached the former deputy president and all that, wanaambiwa ni watu wabaya sana, si ndio? So unasema ni watu wabaya sana na wananchi wasiwachague. But at the same time, we mwenyewe na wewe unaleta euphoria ya kusema munichagulie watu wa DCP. Are you understanding? So ni selfish tu, ni selfish interest tu za wanasiasa as we would know them.
Yeah.
And therefore, are we likely to get even worse leaders come 2027? Yes! Yes, because it seems hatufuati meritocracy hivyo unaniuliza, tunafuata euphoria. Euphoria ya nini? Chama. Hao wenye wako ni nini wamefanya? Wamekosea wananchi na nini? Because we should also gauge kama tunataka kutoa mbunge ama senator ama governor, tunafaa kuibase na hajafanya kazi, si ndio? But hatuwezi kuibase na walikosana na Maina, wakakosana na Cathy, ndio maana tunamtoa.
Lakini pia sometimes I feel honestly sometimes, being the incumbent, watu tu kutaka a new way of doing things.
We have, yeah, like actually where I come from, ukichaguliwa term moja bana, ndio unaweza enda.
Yes. You know, I realized mi nakumbuka.
But do you know, unatolewangwa, alafu anaweka mwingine, alafu anakurudisha. Sasa mpaka unashindwa, si mungepea huyu jamaa tu maybe
Hawa hata ni wazuri. Kuna watu watetu teto warudishangi.
watu warudishangi tena.
Mi nakumbuka 207 nikisikia
Sasa si uniambie, Mathira si urudisha nani? Mathira tumerudisha nani?
Wamumbi unasema ako in danger.
You know, I come from the same village with Wamumbi. He's actually my political mentee. We went to the same school. Nilimuingiza kwa siasa but akafanya ile kitu, so hiyo yake siongeangi mingi, ni mambo ya Mungu.
Mambo ya Mungu ama nini?
So siwezi sema ako in danger juu ukiangalia kwa ground unaona anaendelea kufanya vitu zake. Ukiangalia challenges ako na wengi. So to me time will tell.
Sawa.
But tukiangalia vile siasa ya Mathira imekuwa hiyo time yote, sisi haturudishangi mtu na si poa. Na si ati namtetea by the way. Nasema unajua pia kama mtu ameperform, let's gauge people based on performance.
Kenya medu.
Kama hakufanya kazi, na hiyo ndio reason yenye inafanya umtoe, mtoe.
Sukuma.
Mtoe.
Kuna macandidates wengine pia washa announce vitu watakuwa na do. So ka kuna hii race ya Gatundu South.
Hii akina Kagombe na Moses Kuria.
Kagombe na MP MK, unaonaje hiyo ikiendaje?
Yes. Sasa unajua saa ile hiyo swali umeniuliza ni ngumu juu wote ni mabeste zangu. Nilikuwa campus, nilikuwa shule na Gigi.
Nilisoma na Gigi, tumekuwa kwa student leadership na Gigi, na najua Gigi hata akiwa personal assistant wa Moses Kuria and all that. But hata nikiwasikiza juzi, nilisikiza Gigi akijibu Moses and I was nikaona ikiwa unfortunate sana, lakini ni siasa na hivyo ndo siasa yetu huenda.
Ni siasa.
So hiyo race itakuwa noma. Hiyo itakuwa noma.
Itakuwa genge.
Na venye mi najua Moses, Moses ni mtu operate sana kwa ground.
Pesa yako iko wapi?
So kushinda kiti ya Gatundu South ni rahisi sana kwake. But sasa hapa ana contest na mentee wake.
Mse wake tena yake, hiyo ni crazy.
So hiyo ni noma. So wacha tuangalie tuone vile itachomoka ya.
Itarudi. Unakaa Buffalo atarudi.
Kama governor ama?
Eh.
Hata sikuwa najua anasimama.
Nini wana, okay, anyway. Acha tuseme mengi. Kuna time.
Kenya najua, huyo na yeye ni heavyweight politically speaking, na after ameingia serikali in the executive sasa as a cabinet secretary, anakaa ametulia.
Yeah. Mambo imetulia huko Kiambu. Relax tu.
Sijamuona akipiga siasa ya ground.
Nilikuwa sikia MP wa Juja Koimburi akisema ati alilipa mita sijui ngapi kuingia DCP. Hebu niulize, hawa watu wote yani wanaenda hivyo, wanavunjikana tu ndani kwenyewe kwa wenyewe, so inaanza kuwa comedy si tukiangalia. Honestly, when you ask yourself right now, what is a priority for even for the nation too, what's your message to politicians who are quote unquote outside the fold? So I want to try to get your traction. Do we stick to, okay, tukiambia to stick to agenda pekee, hata kwa tumewafinya sana juu kuna shenanigans tunaanza kuona sasa. Hey bro, hiki kimtapeleka sana, hiki nikaa ataipeleka sana. So what's your message to that?
So kwanza nitaanza na kusema mi experience yangu na political parties ni noma. Na one of the lessons, one of the unwritten rules, eh? Kwa hii political parties have owners. Tuanze hapo.
Hii statement humaanisha nini? Nasikianga Moi akisema kila wakati KANU iko na wenyewe.
Sasa unajua chama, political parties, of course you know we have the Political Parties Act, eh? Na Political Parties Act ndo hugovern venye vyama zitakuwa registered na venye zitakuwa zitaraniwa. You can see even the wars in ODM is the same story. Who are the owners of ODM and who are the Ni wale walikam, ni mavisitors ni kina nani na wenye chama ni kina nani.
Wakukam. Kuna wakukam.
So kila chama unapatanga iko na wale wanafeel ndio wenye chama, wengine ni kukuja wamekuja. So kaa historia ya Koimburi yenye umeniuliza, I will not be surprised kunatolewa do namna hiyo. Juu hata mimi zile political parties nimewahi kuwa part of, na mi nimekuwa member wa, okay, kitambo before nijielewe poa politically, niliwahi kuwa member wa chama inaitwa PNU, nimekuwa founder member wa chama inaitwa GNU ya Nderitu Gachagua na Mwangi Kiunjuri, nimekuwa TNA ya Uhuru Kenyatta na the current president Ruto, nimekuwa Jubilee, yani nimekuwa vyama mpaka sahii niko partyless. But why am I nimekupatia hiyo story kwa nini? Hii nchi vyama zinakuanga vessels tu za kupatia watu power most of the time. So watu wakishapata power, kama yenye youth leader anatafuta, akipata power, hiyo chama hata inaweza mutate kwa kitu ingine, either ingie coalition ama hata itwe jina mpya. Then mnaenda hivyo, mnaenda hivyo, mkienda hivyo, mkiendanga. But dissatisfaction pia hufanya watu wa move from one party to another.
To another.
Unaona, labda ulikatwa miguu, labda kulikuwa na nomination ukanyimwa tikiti na vitu kaa hizo na vitu zingine mingi. So unapatanga sasa the owners of the party wakinegotiate na wewe, wanakwambia unataka tikiti ya mahali fulani, leta ka kitu. Sasa kuna kwenye mi from my experience, nimelipa fee zile za kawaida za vyama, hizo zinakwanga ni registration fee, nomination fee, name it. Hizo it's like hizo zinajulikana.
Lazima hizo procedure.
But of course mi sijai lipa hizo mamilioni ndo nipewe tikiti juu hata hiyo do sina. But I've listened to very many people wenye wanaongea hiyo story ya mimi nimeitishwa milioni 10 ndio nipewe tikiti, nimeitishwa milioni 100 ndio nifanye campaign mahali fulani.
Doesn't see that, see then that makes
Na unajua by the way unaweza chota hiyo do na ukose kupewa tikiti. You can actually part with that money and still you don't get the ticket.
the ticket. That makes then the model of democracy kwa nominations very valuable. Ile ya kila mtu ajitafutie, watu wafanye nomination, mwenye anabeba ticket
Sasa issue ni, my host, in between from the time unaanza sasa kusema watu waende kwa nomination, ule atawin apate ticket, there's a lot of things that happen in between. Unajua hii ni safari. And by the way, election is not an event.
It's a process.
It's a process. So unaanza, uliingia chama, mnaenda nomination, kwanza una register members, unatoa pesa hiyo ya whether it is registration fee, nomination fee, da, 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 unatafuta agents. So hiyo laini ndo utoke A ufike Z. Sasa hako kabarabara ni kanoma. Na sasa hapo ndo hii statement ya kuambia wasee ati may the best win, bana we, saa zingine huwa haiapply.
It's not the best win, eh?
Eh, saa zingine huwa haiapply. Mi hata actually mi husema baada ya kufanya wasee wafanye kazi mingi sana, alafu ukuje ulikuwa already unataka kupatia msee fulani, political parties should just have their preferred candidates.
Candidates.
So tuseme, see, we have 290 constituencies. Si useme hizi 290, mimi kama chama, kama ni UDA, hawa ndio watu wangu, kama ni ODM, hawa ndio watu wangu, kama ni Jubilee, hawa ndio watu wangu, period. Wacha kufanisha watu. And by then nimeisema kwa kitabu yangu, it's one of the recommendations zenye mi napeana, juu we lose a lot of money, aspirants lose a lot of money in branding, in joining parties, in registration, in nomination fee and everything, na hiyo pesa huwanga si refundable. So hiyo mchezo mingi tuache.
But I also feel like, Cathy, don't you feel like if maybe there was a transparent system of nomination, then it's
Itakuwaje transparent?
Si tech tu.
Itakuwaje transparent? Unajua nomination inakuangaje pale and I hope viewers wetu wana differentiate between nomination, sorry, wana differentiate between vitu mbili.
Party primaries.
Exactly what you've said, because tunatumianga hii jina interchangeably, party primaries na nominations, lakini bado tunakuja tunasema tuko na nominated members of parliament, tuko na nominated senators and MCAs. So watu saa zingine wana
Oh, wasa wako primary. Si tunaongelea primaries.
Sasa tuelewane bana, tunaongelelea primary.
Primaries, primary, oh, ni primary.
Juu by the way pia na although hujaniuliza hiyo swali, the issue of increasing women and the number of women in leadership position in governance, njia moja inakwanga ni through what we call the party list ama nominations. Na ni poa juu tumeweza kuongeza the number of women in holding position or holding public office. But saa zingine ukijiuliza, especially the political positions, whom do we take there? Na nasema hivyo with all due respect, hakuna mtu napigana naye. Nasema tu vyama tuanze kuangalia quality, juu we have increased the quality, we've increased the quantity at the expense of quality, 'cause ule mama ama dem mwenye unapeleka pale anafaa kuwa pia yeye anaweza legislate same same na venye mwanaume anafanya bunge, unaona? Same same na venye kijana myoung Gen Z anafanya senate. So inafaa kuwa si kiti ya uko tu, yani ukalie tu.
But the thing is, interest will remain paramount hapo hivyo, si ndio? Interest will remain paramount. Tuseme ukweli.
Yeah, that's
But I do get where you're coming from, because at the end of the day, the voices of the representatives in parliament are definitely the voices of people.
Very important. Very important.
Sawa sawa. Here's your camera. Tukimalizia sasa basi. Yeah, final words.
Okay. So my final words is I'll say two things. One is on, I would encourage women, especially young women. I know it's not easy. I've been there. But it is very important that you're heard, not just seen, because being seen means that you've branded your T-shirt, you have a poster, you have a billboard, and that is very good, but you must be heard. So it is important that we continue doing what you're doing, or what we are doing collectively, individually and collectively, in terms of pushing for an increment of number of women holding position and offices. But most importantly, and this is what we should never forget, it is not about just occupying an office. It is getting to the position, it is getting to office and delivering something, being the change. It's not just a matter of occupying. It's not just a matter of occupying. Go get those positions, and we need to feel you. We need to see and appreciate what you've done, not just for your constituency or the small area of representation, but even nationally. It is very important so that tupatie nguvu Viti za kina mama ndio zionekane reason ya kuvote au akina mama ama kuwaeka kwa position zote. Unajua hata viti za CSs, viti za PSs, all those positions, muendelee kufanya kazi poa, ndio pia ionekane kwa nini wamama wanafaa kuwa kwa hizo positions.